Sijaamini kama tukio zima la ajali ni plani ambayo ilikuwa inatukaribisha kwenye sherehe ya ndoa kati ya Kai na Zuu. Mwali kavishwa pete huku Bibi Zuu akiwa nyumbani kuandaa kipunga safi na nyama ya mbuzi. Binafsi machozi yalikuwa yananitoka, ila nipo fiti na suti nimeshashona, bila kusahau sahani moja ambayo imechimbika katikati nimeiandaa ili kula kipunga mpaka kuvimbiwa. Ila upande wa Kendi na mwenzake Masozi mpaka wanamkuta mlinzi mpya kwenye nyumba ya Kai, ambapo hati ya nyumba ilisainiwa na nyumba hiyo akakabidhiwa Mr. Ndevu za Mbuzi. Pameonekana mlinzi mpya, na hii ina tafsiri ya mambo matatu. Moja, Chisa huenda aliuza nyumba na wala hakuweka bondi kiasi ambacho wangeikomboa, kwa sababu mbona ni mapema sana tokea nyumba iwekwe bondi, kwamba siku mbili bank waje kuchukua ama kudai pesa na wanadishe nyumba hiyo. Sina hakika. So inawezekana kuwa Chisa atakuwa aliuza nyumba hii. Jambo la pili, huenda Mr. Ndevu za Mbuzi hajauza ila kajimilikisha na kutunga taarifa za kwenda Marekani na hatimaye kajificha pahala, au hata yupo ndani na hataki bugdha na mtu yeyote, ni mwendo wa kula utawala, maana umiliki wa nyumba ni wake. Jambo la tatu, usikute hii ni game ambayo ilichezwa na ile barua ambayo Kai alipewa kwa ajili ya kurudishwa kazini, ukute ni hati original ya nyumba, na huyu mlinzi ukute amewekwa na Kai, no kuingia mtu pasipo idhini yake. We pananoga hapo, Kendi atajuta. Wakati hayo yakiwa yanakupatia burudani na mshangao, plani ya Masozi na Kendi ni kumsingizia Chiko ile mimba. Hapo ni patamu sana, kwa sababu Papa Sania hawezi kumwacha salama Kendi, kitaenda kumramba mpaka ashangae. So kwenye next episode kuna nini? Tega sikio lako ni kuna ubongo ipasavyo mpaka kieleweke. Na sasa twende kazi. Tukianzia hapa getini kwa nyumba ya mlinzi, maana mmiliki hatujui ni nani. Kama atafanya utambulisho wa mmiliki wa nyumba hiyo, kwa maana ni mtu mwingine tofauti na Kai pamoja na Mr. Ndevu za Mbuzi, basi Kendi atabaki kulia kilio cha kutafuna meno, maana msaada hakuna mahali popote. Ila kama ikaonekana ni game na mmiliki wa nyumba hiyo ni Kai, maana yake lipo tukio zito mbeleni ambalo Kendi atamdunga nalo Kai. Japo huenda kuna namna wanaweza fanya kwa upande wa kumsaka Chisa au Mr. Ndevu za Mbuzi na kumnasa kisha kupokonya umiliki wa nyumba hiyo, hasa Papa Sania akihusishwa katika mpango huo wa kutoa msaada. Na kama itakuwa hivyo, basi mimba ya Kendi lazima itabaki upande wa umiliki wa Papa Sania. Ila ili movie inoge, hapo hakutakuwa na msaada wowote zaidi ya Kendi kubaki analia kama kambuzi akigalagala chini, na sisi tunashangilia kwamba ndoa kati ya Kai na Zuu imeshatiki. But naposema hivi, hii nyumba itakuwa ni Kai kacheza game, nina mashaka na kitu fulani hivi. Kipindi Bibi Zuu anazungumza na Kendi alimjuza kuwa hii nyumba itabaki kuwa nyumba ya Kai na wewe hutaweza kuichukua hata mara moja. Je, hapo hatuwezi kupata kitu kuwa ni mtego huo? Huku tukitafakari kuhusu hii barua ya Tasha, ukute ni hati original ya nyumba, na Tasha aliamua kusema ni barua ya kazi, akijua kabisa Mbea Sania akisikia kwamba hii ni hati original ya nyumba, basi mambo yangevurugika. Hivyo akaamua kutumia plani ya kumwambia hivyo, na kipindi ameingia naye chumbani, huenda akamjuza kwamba bana, hii ni hati ya nyumba na wala sio barua ya kuanza kurudi kazini. Sijui kama umenielewa hapo. Hivyo tunapaswa kuwa na majibu matatu. Moja, nyumba Mr. Ndevu za Mbuzi aliuza. Mbili, nyumba Mr. Ndevu za Mbuzi aliweka bondi na hatimaye muda ukaisha na wadhamini wameuza nyumba na kulipa fidia. Tatu, huenda nyumba ni ya Kai na game ilichezwa. Je, kama ni game ilichezwa, Kendi atamwacha salama Kai? Nadhani hapo umenielewa eh? Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza pamoja na ya pili, then prediction review ya tatu inahusisha matukio madogo mawili lakini ni makubwa kwa upana wake. Ni dhahiri kabisa kuwa Masozi na Kendi wamepanga kumsingizia Chiko mimba hiyo kama muhusika au baba, si ndio eh? Sasa nina hakika Chiko atampigia simu Kendi na kumjuza kuwa na kuhitaji tukae nyumbani hapa kwa pamoja, kwamba mimi ni mme na wewe utakuwa ni mke wangu Kendi, na kumjuza kwamba mke wake ameshamtimua, au asimwambie kwamba nimemtimua, akamwambia tulishaachana toka zamani sana. So Kendi atahamisha makazi pale kwa Sania au itakuwaje? Najua kabisa sababu za Chiko kumfukuza mkewe kama atazieleza kwa Kendi, basi kitakuwa kimemramba. Maana yake Kendi atajua aha, kumbe Chiko naye ni mgumba, hivyo nikiishi hapa sipati chochote. Sasa je, ni kipi kitafuata hapo? Nadhani jibu umelipata kwenye head. Upande wa Kai na Zuu tayari muda wa kujenga jukwaa umefika, ni sisi kuhudhuria tu na sare zetu, bila kusahau sahani za ubweche Tubebe, ukisahau kijiko utajua mwenyewe. Fantastic. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa kuhusu nini ambacho kinazungumzwa hapa Kibox Media, but ukifuata maelekezo uliyopewa hapo juu, nina hakika utakuwa mahali salama zaidi. So bila kupoteza muda, na sasa twende kazi. Binafsi nimefurahi sana baada ya kuona mambo ni mazuri, ndoa tunayo na mwali yupo, Zuu wetu kadamshi hatari sana. Ila wakiwa hapa hospitali kuna jambo nimejipa maswali kidogo. Wakati wanacheza, ina maana malaika hakusimama kujitikisa kidogo? Maskini ya Mungu jamani, hadi huruma, alikuwa peke yake. Muda huo jinsi ambavyo koo lilimkaba Kendi baada ya kuona ni game, nimefurahi sana, ila kuna vita nzito ambayo inakuja hapo mbele. Kendi sio mjinga, lazima atapanga plani ya kuweza kulipiza kile ambacho amefanyiwa na Kai. Moyo wenye maumivu kwa upande wa Zatiti hauna budi kukubali kufukuzwa na mumewe, ila zingatia tu kwamba talaka hakutoa, yani Chiko hakumpatia mke wake Zatiti talaka, hivyo mambo yakiwa mazito atarudi tu kwa mke wake. Cha kufanya hili jambo lihifadhi akilini, linaweza kutusaidia hapo baadaye. Finally, series ni kama ndio inaanza hivi. Yes, mambo ni manono. Sasa drop comment yako nijuze, unafikiri ile nyumba ya Kai iliuzwa, iliwekwa bondi au ni game? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika au kicharaza komenti yako ambayo ina misamiati migumu haisomeki, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.